Kwa jina naitwa William Ole Koringo. Nimetoka kigango cha nimetoka Ngorongoro, kata Barabara. Alafu tulipopata wasama hiyo ya chanjo ya corona, kwa kweli tumepokea baadhi, lakini sio wingi, kutokana na ile hali ya misemo ya midomo za mitaani, hizi simu tunazo, lakini baadhi wamepokea. Sasa kuhamasisha kwetu kule huwa tunawachukua watu kama desturi na mila, wakati uliopo sasa na wakati ambao tupo sasa hivi, wakati uliopita na wakati ambao tuko sasa hivi. Naona wakati ule watu walikuwa na chanjo ya ndui tu, hakuna zaidi ya chanjo ya hapo kwa miaka zilizopita. Sasa hivi tumepata chanjo nyingi sana kwa sababu ya kwanza msongamano wa watu, maana watu wameongezeka duniani. Maana sio Masai kwanza hatukuwa na tunajua kliniki ni nini. Lakini katika miaka zingine zilizokuja sasa hivi watu waanza kupata nini? Kliniki. Na kweli watu wamehamasishwa, wamepata kabisa kliniki na wanafuata kabisa taratibu kwenda kliniki na kuzaa huko hospitalini. Sasa katika kipindi hiki ambacho tuko sasa hivi tumeona kwamba hii chanjo nikinukuu maandiko matakatifu ya Biblia yanavyosema, sasa hivi watu wameshakuwa na uelewa zaidi kwa sababu ya mafundisho ya dini pamoja na elimu. Lakini ukuta kwamba watu bado tu wengine wanakazia zile mila zao ambazo wanasema pana hiki kitu pana kwa kweli haifai, ijapo kwa kuwa nao kidogo wameibiwa katika maendeleo. Sasa ni kwamba mwisho wa dunia sasa hivi haiji kama tunavyotegemea kama miaka zilizopita.
Mwanzoni hali ilikuwaje?
Mwanzo ilikuwa ni hali ngumu sana kwa sababu ya mtandao zetu hizi za simu na msimuko wa madini mengine, anasema hii ndio sijui muhuri sijui wa 66. Sasa ikawa watu wameimbishwa. Lakini pamoja na hayo watu sasa hivi wanaanza kuona kwamba kweli sio hivyo. Umeona kwamba sasa hivi ni muda ambao wewe mwenyewe unakuwa huru na kupokea yale ambayo yanakuja, kwa sababu miaka nyingine zilizopita hizi vitu havikuwepo, na sasa vitu vingi vimeingia, kwa sababu nimesema kwamba ni kinyume na Biblia anasema kwamba wakati ule watu walikuwa wanahamasishwa na kina Nuhu, lakini watu hawakusikia, si waliangamia na moto. Gharika tena ikaja ya maji enzi ya Nuhu, watu hawakusikia, lakini watu wameangamia. Sasa hivi sisi hatuangamii kwa sababu Mungu ametupa uelewa zaidi kwa kutoa madaktari, kwa ujuzi wewe mwenyewe Mungu anajua. Sasa hii kipindi ambacho tumepewa muda huu, ndugu zangu Tanzania ngutu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kila mtu afanyaje, akubali kuchanjwa.
Yaani nawaambia jamani, watu wakachanje, maana chanjo ni muhimu sana na ina faida sana kubwa.
Wako.
Kwenye mwili wangu sijapata mabadiliko. Mimi nimepata ile ya kwanza kabisa, ile chanjo ya
Mm.
JJ Johnson.
Mm. Mm.
Mimi sijapata maumivu ya aina yoyote, bali nilipata yani amani kwenye roho yangu, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi hata mimi mwanzoni, lakini nilipopata ile chanjo nikawa niko huru kabisa, yani sina shida.
Mm. Mm.
Wanasema mara ukichomwa ile sindano utapata sijui kitu gani, yani utakufa kwanza, mwili damu itaganda.
Mhm.
Nilikuwa na wasiwasi, nikawa nasubiri.
Mhm.
Nilipopata tu nikawa na wasiwasi mkubwa.
Mhm.
Lakini baada ya muda nilipopata ile chanjo nikafarijika moyoni mwangu kwa sababu sijapata madhara aina yoyote.
Mhm.
Na mimi Watanzania wenzangu nawaambia jamani, hebu kila mmoja apate chanjo.
Mm. Mm.
Maana akipata chanjo mambo dukuduku yote itaisha, maana yake atakuwa na amani.
Mm.
Na jana tulipokuwa hapa kwenye semina nilifarijika sana kwa sababu watu wengine walikuja pale, asema mimi nilikuwa na kifua kilikuwa kinanibana, lakini baada ya kupata chanjo hajapata tena ile hali ya kifua kubana, akawa anajisikia huru kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi sasa nimepata amani kubwa sana.
Mm.
Na Watanzania wenzangu nawaambia jamani, mkachanje.
Mm.
Chanjo ni muhimu sana na inakuweka huru, yani kila mahali popote Tanzania utaishi, yani una wasiwasi wa aina yoyote. Mimi mwenyewe niliugua COVID-19 mwezi wa 3 mwaka huu uliopita niliugua.
Jini kwenu. Mm.
Maana kuna msichana wangu anafanya kazi kwenye nani ya hoteli ya kitalii. Kwa hiyo akaja pale nyumbani, nilikuwa nyumbani kwake namuuguza mama yangu mzazi.
Mm.
Nilipata bahati nzuri sana, mimi sijaugua kiasi cha kwamba nimelazwa, hapana. Nilienda hospitalini tu nikaambiwa hiyo ni dalili zake. Kwa hiyo nilianza dawa, nilipata sindano ya masaa, nikatibiwa tu pale nyumbani. Basi baada ya wiki 2 nikawa nimepona, nikaenda tena kucheki, Nikakuta sina kitu chochote. Kwa hiyo kwa namna hii naona Mungu anasaidia mara pengine.
Mimi naitwa Wilson Boniface, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Arusha. Pia ni epidemiologist na maana mtaalamu wa magonjwa ya milipuko. Na tuko hapa Karatu leo kwa ajili ya mafunzo ya watoa huduma ngazi ya jamii kwa ajili ya kuwapa elimu ni namna gani ya kwenda kuwafundisha nao jamii iliyowazunguka kuhusu ugonjwa huu wa COVID na chanjo kuhusu ugonjwa huu. Tumejaribu kuwaelewesha vizuri sana kwa sababu ilikuwa na utata kwenye chanjo ya COVID kwamba chanjo hii ina madhara, inagandisha damu, inaharibu nguvu za kiume. Mambo ni mengi waliokuwa wanasema, lakini tumejaribu kuwaonyesha na mifano kwamba chanjo haijaanza leo, kwa nini wanakuwa na wasiwasi na chanjo hii ya corona. Tumewaonyesha chanjo za polio, chanjo ya kuzuia TB, chanjo ya kuhara kwa watoto, chanjo ya pneumonia kwa watoto, pia chanjo ya TT ambao wenyewe wanachoma wakiwa wajawazito. Kuna chanjo ya kichaa cha mbwa kipo, chanjo ya homa ya ini. Tukajaribu kuwaelewesha kwa je, wamechoma hiyo, wakasema tumechoma. Sasa kwa nini mnakuwa na wasiwasi na chanjo hii? Kumbe shida tu ni kwamba chanjo ilikuja ghafla bila elimu, wakapata wasiwasi, kwa nini tunalazimishwa? Wakati mwanzo tuliambiwa chanjo sio salama. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa hilo wazo kwenye vichwa vyao ili kwamba chanjo hii ilizuiliwa mwanzo kwa ajili ya uhakiki na imeshahakikiwa ikaonekana ina ubora na inaweza kutukinga na ugonjwa huu, na tunaona tu ndani inaweza ikatuzuia kwenye kuingia kwenye makali ya ugonjwa huu, na naona wameelewa, na sasa hivi naona mwitikio sio mbaya, kwa sababu kati ya watu wote waliokuja wako kama 56 wote wamechanjwa. Kwa hiyo tu inaonyesha picha kwamba hata huko wanakokwenda sasa wataenda kutoa elimu, na wananchi ambao wanaenda kupewa elimu wataitikia sawa na wao walivyoikubali chanjo yetu hapa. Ni kweli kwamba corona ilianza Tanzania, na mkoa wa kwanza kupata mgonjwa ambaye ni suspect wa corona ni Arusha. Kwa hiyo tu iliwapa picha kwamba kama ilianza Arusha ikaenea nchi nzima kwa haraka hivyo, je, inakuwaje kama itarudi tena kwa mara nyingine ya nne? Kwa sababu kwa mara ya kwanza waliona vifo vilivyotokea, mara ya pili wakaona, na mara ya tatu. Na tukajaribu kuambia kwamba msifikiri kwamba serikali itatangaza kwamba ni watu wangapi wamekufa, watu wangapi leo wamekufa, pana, kwa sababu itatia hofu. Lakini wao tu waone jamii yao ilivyo, waangalie utalii ulivyoathirika kwa Karatu ambao walikuwa wanaona magari ya wazungu kila siku. Waone kwa msaa hiyo ndio imesababisha serikali ikaona kuna sababu ya kutoa hii chanjo ili kuwakinga watu wao wasiingie kwenye ugonjwa mkali. Na mwitikio wao naona sasa wameshaanza kuelewa, na tutaendelea kutoa elimu kadri siku zinavyoendelea. Tulianza na mpango wa kufanya chanjo kwenye jamii, kupita nyumba kwa nyumba. Tulianza pale mjini Arusha, tukapita na tukafanikiwa. Kumbe tukaona kwamba endapo tutaendelea kusubiri watu vituoni, tutachelewa kuwakinga Watanzania. Kwa hiyo tukaendelea kutumia viongozi wa mitaa, viongozi wa watendaji wa vijiji na kata, wakatuelewa, wakasindikizana na sisi kwa kutumia wahudumu ngazi ya jamii. Tukafanikiwa, watu wakajitokeza sana, na Arusha jiji wakaweza kuchanja kwa asilimia kubwa kuliko halmashauri zingine. Baadaye tulipoona kwamba tumefanikiwa kwa hilo, ndio tukaamua sasa kufanya kwa halmashauri zote za mkoa wa Arusha. Na hapa tunapoongea watu wako Longido wanafanya hili leo tunalofanya hapa, wengine wapo Ngorongoro. Kwa hiyo kazi nafikiri italeta mafanikio makubwa sana. Tunategemea kwa muda mfupi sana tu tumemaliza chanjo tulizopokea mwanzo, hizi za Sinopharm ambazo tulipokea 39,809. Tunategemea tumaliza kwa muda mfupi sana. Mpaka sasa hivi tumechanja zaidi ya asilimia 40, tuna asilimia 44. Kwa hiyo tunategemea mpaka wiki ijayo tutakuwa tumeshavuka kufika asilimia 50, ambao ukiangalia kama umechanja watu asilimia 50, 50 waliobaki ni dozi ya pili tutakuja kuwachoma. Na kwa hiyo tunategemea serikali itatuongezea chanjo ili tuendelee kutoa huduma na chanjo ifike kwa watu wahusika.